Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Bishop Kaindaguza hapa naongea. Siku za nyuma nilizungumza kwa habari za hii vita ya Armageddon na mara pengine inaitwa vita ya Gogu na Magogu. Ni mada ambayo nilizungumza kwa mara ya mwisho. Nikupongeze sana kwa kufuatilia mada hii na wewe ambaye umejitahidi kuchangia mawazo yako katika mada hii. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haijalishi ulichangia kwa mtazamo chanya au kwa mtazamo hasi, kwa vyote vile nia yako ni njema. Hata unapochangia kwa mtazamo hasi, basi unasaidia mimi kunifanya basi nifuatilie zaidi kwa lile ambalo umechangia. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jambo la msingi sana ambalo naweza nikalisema kwa ufupi. Tuko hapa kusaidiana. Tuko hapa kukumbushana pia. Kusaidiana pia na kukumbushana. Kwa hiyo nasema Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikukaribisha sasa leo narudi tena baada ya kuacha muda kidogo ili utafakari. Kwa siku 2 3 4 5 6 hizi bamba kama wiki moja hivi au mbili. Nilipumzika kidogo ili mada ambayo nimeitanguliza basi uitafakari vizuri. Kwa hiyo sasa nakuja tena kwa mada yetu hiyo hiyo. Mwendelezo hiyo mada. Ili tuzidi kuchimbua na kuangalia kama watumishi wa Mungu. Tuzidi kuchimbua na kuangalia kwamba kinachoendelea katika sayari yetu hii ni nini? Kinachoendelea katika dunia yetu hii ni nini? Kinachoendelea katika dunia hii na katika sayari yetu hii ni nini? Kwa hiyo ili tukifahamu vizuri kinachoendelea, lazima tukitazame kwa mtazamo wa kiroho. Tunakitazama na kukicheki na kukichunguza kwa mtazamo wa kiroho. Kwa mtazamo wa kimwili pia sijakataa. Tunachunguza kwa mtazamo wa kimwili, kwa hali ya kawaida ya kidunia, lakini pia kama watumishi wa Mungu tunachunguza pia kwa mtazamo wa kiroho. Naposema mtazamo wa kiroho maana yake nini? Tunaingia kwenye maandiko matakatifu. Tunasoma neno la Mungu. Tuangalie unabii unasemaje. Unabii wa kitabu cha Ufunuo, unabii wa kitabu cha Ezekiel unasemaje? Maandiko matakatifu yanasemaje? Natabirije juu ya habari za siku za mwisho? Nilikwambieni kwamba ni bishop wao Kaindaguza ambaye nasimamia huduma au nasimamia kanisa linaitwa Truth and Freedom End Times International Church. Truth and Freedom End Times International Church. Kwa End Times unaelewa sasa hapo pia kwamba ni katika nyakati za mwisho, ndio maana tunajitahidi kuchimbua na kufuatilia sana. Kwa hiyo kulingana na wito wangu nilivyoitwa na Mungu kutumika na jinsi alivyonielekeza sasa kwamba hii huduma ya Truth and Freedom End Times basi ifuatilie sana kwa karibu mno matukio mbalimbali katika dunia hii ambayo nayalinganisha sasa kwenye maandiko matakatifu. Maana yanayotokea katika dunia hii nimeyachukua na linganisha katika maandiko matakatifu katika Biblia. Inayotokea na linganisha katika Biblia. Biblia inasemaje? Jambo hili limetokea, Biblia inasemaje? Hili limetokea, Biblia inasemaje? Hili limetokea, Biblia inasemaje? Neno la Mungu inasemaje? Haleluya. Ndio vyo nilivyoitwa hivyo. Kwa hiyo kwa leo sasa nakukaribisha tena. Narudi katika mada yetu ile ile ya habari za Gogu na Magogu. Na kimsingi nilikuwa nasema hivi, je, huu ndio wakati? Huu ndio wakati wa vita ya Armageddon? Kumbuka nilikuwa nimeanza kama swali, si ndio? Nilikuwa nimeanza kama swali mada yetu kwamba huu ndio wakati wa vita ya Armageddon, Gogu na Magogu. Haleluya. Kwa hiyo leo tunaendelea. Sorry. Haleluya. Leo tunaendelea. Na kuendelea kwetu leo tutaingia kwenye maneno matakatifu ya Mungu. Maandiko matakatifu ya Mungu kutoka kitabu kile cha Isaya sura ya 37. Isaya 37. Haleluya. Nitasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Tulia, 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 twende pamoja. Tulia, twende pamoja. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, na limejaa mifupa. Hiyo ni Ezekieli 37. Hilo andiko naliruka tena kidogo, naenda Ezekieli 38 ili tuweze kuunganisha sasa kitu pale kidogo. 38 Ezekieli mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako umwelekee Gogu wa nchi ya Magogu. Kaza uso wako umwelekee Gogu wa nchi ya Magogu, mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubali, ukatabiri juu yake, useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Gogu. Nisikilize vizuri. Kumbuka siku za nyuma nilizungumzia juu habari za Gogu. Gogu ni nani? Na Magogu ni nani? Tunakumbuka eh? Nilisema pale siku za nyuma, ukiingia katika clip zangu pale kwenye YouTube utaona. Nizungumza kidogo juu ya habari za Gogu ni nani na Magogu ni nani. Sasa hapa unabii unasema tena. Mungu anasema katika unabii juu ya habari za Gogu na Magogu. Useme Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako ewe Gogu, mkuu wa Roshi na Mesheki na Tubali, nami nitakugeuza na kutia kulabu katika mataya yako, nami nitakutoa pamoja na jeshi lako lote. Sikiliza, anayeambiwa hapa ni nani? Ni Gogu anayeishi katika nchi ya Magogu. Haleluya. Ni Gogu anayetabiriwa hapa, anayeambiwa, ambaye anaishi katika nchi ya Magogu au katika taifa la Magogu. Haleluya. Haleluya. Sasa hebu nisikilize. Nisikilize kidogo. Ni muda mfupi nitazungumza kwa mada hii ya leo. Muda mfupi nitazungumza kusudi baadaye tuendelee. Si ndio? Naam. Unabii wa Mungu unazungumza juu ya habari za Gogu. Anatabiriwa kwamba wakati utafika atatolewa katika nchi ya Magogu. Anaambiwa Gogu kwamba atatolewa, ataondoshwa kwa nguvu katika nchi ya Magogu. Naam. Nilikwambieni kwamba Gogu, huyu Gogu ni mfalme, ni mamlaka, ni utawala wa nguvu mno, ni ufalme wa nguvu mno, wenye uweza mkubwa wa silaha za kivita za kila namna. Mfalme huyu ni mfalme huyu. Ni mfalme huyu Gogu, mwenye jeuri kubwa sana, jeuri ambayo inasababishwa na nguvu za kivita, silaha za kila namna, za maangamizi ya kila namna. Huyu ni Gogu huyu, anaitwa Gogu huyu, ni mfalme. Sasa wewe mwenyewe tafakari, ni nani katika dunia hii? Nani anayetamba katika dunia hii, katika sayari hii? Nani sasa hivi anatamba? Naweza katamba nyakati hizi au nyakati za baadaye, au akajitokeza baadaye mwingine anatamba kwamba ana uwezo wa kutikisa dunia, anatamba kwamba ana uwezo wa kuyapiga mataifa yote katika dunia hii, anatamba kwamba ana uwezo hata kutumia silaha zake za maangamizi na kuteketeza dunia nzima. Okay, haya ni mawazo yake huyu Gogu, mawazo yake. Unateketeza dunia nzima, wewe ni nani? Uliumba dunia hii? Dunia haijaumbwa na Gogu. Sayari hii haijaumbwa na Gogu. Haijaumbwa na huyu mfalme. Haijaumbwa na huyu jamaa. Anaweza katamba kwamba ana uwezo kuangamiza dunia nzima.
Anaweza akasema hivi yeye kama yeye. Anyway, yeye kama yeye. Lakini dunia yetu, sayari yetu iko mikononi mwa Mungu. Iko mikononi mwa Mungu. Naomba nikwambie, huyu Gogu anayetamba kwamba anaweza kaiangamiza dunia nzima, hata hajui sayari hii, hajui dunia hii imeshikiliwa na nini. Let me tell you that. Hajui, haelewi, hatambui, hata kama anatumia vyombo gani vya kisayansi, lakini hajui kwamba dunia hii imeshikiliwa na nini. Maana sayansi inasema kwamba dunia yetu hii imehang, imeelea, inaelea juu, imeelea juu. Na sasa wanasema kwamba imejishikiza kwenye mhimili wake mwenyewe, mhimili usionekane kwa macho. Nisikilize nikwambie, nisikilize nikwambie, mhimili usionekane kwa macho ya mwanadamu. Dunia yetu ndipo ilipojishikiza, na hizo ni sentensi za kisayansi, ni kauli za kisayansi, ni matamko ya kisayansi. Wanahisi hivyo kwamba dunia hii imejishikiza kwenye mhimili wake, lakini hakuna aliyewahi kuona mhimili kwa macho. Kwa hiyo ni kitendawili kikali hiki. Hakuna ajuaye kwamba dunia hii imekaa kaje na iko angani na elea. Sayari yetu iko angani na elea. Nisikilize nikwambie, dunia hii ni kama unaweza kuchukua mpira. Nisikilize. Acha kuhangaika, nisikilize, tulia. Dunia yetu hii, mpendwa mtazamaji, unaniangalia hapa. Nasema hivi, ni kama unaweza kuchukua mpira umejaa pumzi. Sasa ukauchukua ukaurusha juu angani. Labda ikatokea mpira ukatulia angani. Hakuna mtu aliyeshikilia, hakuna nguzo iliyoshikilia, hakuna mtu aliyeshikilia. Mpira umetulia angani. Ndivyo dunia hii ilivyokaa, ilivyoshikiliwa na nguvu za Mungu na uwezo wa kimungu. Sasa wewe Gogu unayetangaza, huyo Gogu anayetangaza kwamba anaweza kuipiga dunia nzima na kuiharibu na kuisambaratisha. Who is this Gogu? Ana uwezo gani? Anajua kwamba dunia hii imeshikiliwa nini dunia hapo angani? Hajui, haelewi. Kwa hiyo ni mawazo ya kiwanadamu, ni jeuri ya kiwanadamu, ni jeuri ambayo haina lolote wala haina chochote. Mungu wetu ndiye anayejua dunia hii imekaje na anaweza wa kuiangamiza yeye Mungu mwenyewe, sio mwanadamu, sio mwanadamu. Sasa Gogu anatabiriwa hapa kwamba huyu Gogu anayekaa katika nchi ya Magogu, yeye na silaha zake, yeye na uwezo wake na utajiri wake mkubwa, anatabiriwa kwamba yuko wakati, yuko siku inakuja, ziko siku zinakuja juu ya huyu Gogu ambazo hataachiwa unyayo, hataachiwa utajiri wote ule, hataachiwa nguvu zote zile, hataachiwa silaha yote ile, hataachiwa. Nani ambaye atamwachia? Ni nguvu ya Mungu, ni Mungu, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Uko wakati unakuja juu ya huyo Gogu ambao huyo Gogu hataachiwa lolote, atapigwa, atateketezwa na kukamatwa, na jeuri yake itakuwa sio kitu. Haleluya! Naomba nikwambie, dunia hii kuna vitisho vingi sana. Gogu anatamba juu ya Magogu. Nisikilize. Magogu huyu ambaye anatishiwa na Gogu, Magogu ni nani? Nitakuja nikwambie, nitakuja nikuelekeze, nitakuja nikukumbushe, tushirikiane maandiko matakatifu. Tutasoma. Acha kushangaa Biblia hii, unashangaa nini? Hii Biblia inafanya kazi sana, imetumika, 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 imetumika. Imetumika, imetumika. Sio kasema oh, Bishop ana Biblia nzee. Nzee namna gani? Imetumika hii Biblia. Uzee wa Biblia huu kufundisha kwamba iko kazini, inatumika vizuri. Inatumika, inatumika Biblia hii inatumika. Inasomwa vizuri. Inasomwa kila wakati. Inatumika. Inatumika. Unaweza kaangalia inatumika. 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 Tunakaa kwenye neno. Tulie na kusoma. Anyway, tuende mbele, tuendelee. Tuendelee. Mungu wa mbinguni akusaidie. Haleluya. Kwa hiyo Gogu huyu anayetabiriwa kwamba iko siku zinakuja. Naam, Gogu hataachiwa lolote. Pamoja na vitisho vyake. Hataachiwa lolote. The days are coming very soon.
Siku zinakuja punde Gogu mwenye vitisho hataachiwa lolote. Haleluya. Na Magogu atakuwa huru. Nisikilize, Magogu ni nani? Magogu ni kizazi. Ni kizazi cha watoto. Ni kizazi cha watoto. Au ni jumuiya, ni jamii ya kizazi kinachotoka kwenye viuno vya Nuhu. Nisikilize vizuri. Magogu ni descendants, ni vizazi vya watoto wanaotoka kwenye viuno vya Nuhu. Na watoto wa Nuhu nitakutajia baadhi: Ham, Shem na Yafeth. Kwa pamoja nasema hivi, nakutajia baadhi ya watoto wa Nuhu: Ham, Shem na Yafeth. Sasa nisikilize. Nisikilize. Magogu ni descendants, ni vizazi, ni kizazi kinachotokana kwenye viuno vya Nuhu kupitia Shem, Yafeth na Ham. Sasa naposema hivyo, najua nimekuchanganya kidogo. Kutoka kwenye Ham kuna descendants zao, kuna vizazi, kizazi chao kutoka kwenye viuno vya Ham. Ingia kwenye viuno vya Shem kuna descendants wao au wake mpaka leo wapo. Kutoka kwenye viuno vya Yafeth kuna descendants wapo tunaojua wanaishi kwenye mataifa gani na tunawafahamu. Na mimi nasema Gogu dhidi ya Magogu, tunaelewa Gogu ni mfalme ambaye nyakati nakuja atainua vita, naam, ameshainua dhidi ya kizazi cha descendants wa Nuhu. Sasa specifically nitakuja kuambia ni akina nani, ni taifa gani ambao wanakwenda kushambuliwa. Naam, wameshashambuliwa na Gogu. Na mada ijayo sasa, mada ijayo nitazungumza tena, tutawaanisha kwa pamoja. Tuangalie vita Armageddon ina mahusiano gani na vita kuu ya tatu ya dunia. Hapo na kuandaa. Haleluya, na kuandaa. Endelea kusubscribe. Endelea kusubscribe, endelea kulike. Haleluya. Endelea kusubscribe, endelea kulike ili uendelee kupata kitu hapa. Haleluya. Nasema hivi, mada ijayo nitakwenda mbali zaidi. Nitazungumzia juu ya habari za Gogu na Magogu. Hii vita ina mahusiano gani na vita kuu ya tatu ya dunia? Tunaelewa kwamba nyakati hizi kuna tetesi hivyo. Kuna tetesi hivyo kwamba inawezekana vita kuu ya tatu ya dunia ikaibuka. Na nilisema hivyo kwenye clip zangu za nyuma pale kwamba vita hii ya Urusi na Ukraine hatuwezi kuiangalia kwamba tu imemlenga Ukraine, no. Baadaye itaibukia kwenye mataifa mengine. Itaibuka kwenye vizazi vya Magogu. Itaibukia kule. Haleluya. Nahitimisha. Nasema tena, namalizia. Mada ijayo, karibu sana. Kwenye mada ijayo nitazungumzia juu ya mahusiano yaliyopo juu ya vita Gogu na Magogu na vita kuu ya dunia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Neema za Mungu, uwezo wa Mungu, baraka za Mungu, ulinzi wa Mungu kufunike. Endelea Fuatilia, tujifunze neno la Mungu. Haleluya. Ubarikiwe sana. Amen. Karibu. Haleluya.